Moja kati ya habari kubwa sana ambazo zimeweza kutrend sana ni kutokana na vile ambavyo Elizabeth Michael ama Lulu aliweza kumchamba Mange Kimambi siku ya jana, ambapo swala hilo hapo ni kama vile likaleta utata mkubwa sana na watu wakajiuliza kwamba Elizabeth Michael ameweza kujiamini kitu gani, kwa sababu kila mmoja anamjua Mange Kimambi kwamba ni mtu wa aina gani, kwa sababu Elizabeth Michael aliweza kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange kuweza kusema kwamba Elizabeth Michael ameweza kumfukuza mama yake katika nyumba ambayo amekuwa akiishi. Na Elizabeth Michael basi siku ya Pasaka ambayo ilikuwa ni jana aliweza kuposti video, aliweza kuposti picha akiwa kwenye ndege, lakini pia akaweza kujisifia mwenyewe na mambo kibao. Lakini kitu ambacho kiliweza kutokea, kuna shabiki mmoja ambaye alikuja akaweza kucomment kwamba Mange Kimambi amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsukasuka ama wakimwongelea kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumfukuza mama yake, na kitu hicho hapo kama vile hakijamwendea sawa, akaamua aweze kujibu na kusema kwamba the way ambavyo muda unazidi kuendelea, basi mdogo mdogo Mange Kimambi angeweza kuvaa barakoa kama chupi, ambapo angeweza kudata. Lakini pia akasema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya ama wakimbusti Mange ili aweze kujiingizia kipato chake, kwa sababu bila kumtaja Elizabeth Michael, bila kumtaja Lulu, basi asingeweza kupata chochote. Kitu hicho hapo ni kama vile kiliweza kumuuzi Mange Kimambi, na akaja na gazeti kubwa sana ambalo ni kubwa lakini si kubwa sana, ambapo aliweza kuposti picha ya Elizabeth Michael na kuweza kusema maneno haya: hivi jamani, wajameni, kwani hamkunielewa niliposema kuwa sichambani tena na mtoto wa mtu? Mimi napiga kazi tu, anachamba atachamba, akimaliza atakuta mwingine kachafua hali ya hewa. Watu wanaendelea na stori mpya. It is waste of time, it is waste of my time kuchambana na mtu, maana sasa itabidi kila siku niwe nachambana na mtu, maana kila siku naposti mtu, sasa nitachambana na wangapi? Hiyo ndio kauli ya Mange Kimambi, lakini akaendelea kusema kwamba also I deserve kuchambwa, mimi mwenyewe ndo nawanza, so ni haki yao kunichamba. Lakini pia akaweza kuweka emoji ya kucheka. Akaendelea kusema cha msingi burudani ya buku zenu mnapata, anayechamba achambe mpaka panakucha, ila sasa wasio wanachagua vya kujibu. Hicho ndicho ambacho aliweza kukisema Mange Kimambi, lakini akaendelea kusema kwamba mbona kuhusu waume zao kutatua marinda ya kina B12 hawakujibu? Akaweka alama ya kuuliza na kuweza kusema kwamba haya mama, na kuonea wivu, maana na mimi nataka mume mwenye B12 wake pembeni anifungulie kiduka kipo kama store, mzigo dukani hauna hata thamani ya milioni 10. Bora hata ungeniomba dadako nimekuonea wivu ni kuongezeka mtaji. Akaendelea kusema watu watafute pesa ya kuandikwa Forbes, wako bize na kuonewa wivu. Kwa heri, kazi iendelee. Hayo ndio maneno ambayo aliweza kuongea Mange Kimambi baada ya kuona kama vile watu wamekuwa wakimtaka kujibu zile vile ambavyo Elizabeth Michael ameweza kumjibu na Mange siku zote friji lake haligandishi, basi angeamua kujibu angeweza kujibu tu, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wasingeweza kumhofia mtu kwa kumjibu chochote wala kwa kusema chochote. Na Mange akaweza kumwambia hivyo, na hapo ndipo ambapo vitu vingi viliweza kutawala, lakini pia mashabiki Kumwambia kwamba Mange always huwa anaongeaga ukweli, na ni kama vile wakimwona kabisa kwamba Elizabeth Michael Lulu ameweza kuingia cha kike kutokana na majibishano yake yeye, lakini pia na Mange. So na maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza ku drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.